Ili tuweze kuzungumza naye kwanza kabla tuelekee kwake Evans Asiba, ambapo leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa maadhimisho ya hamasisho ya saratani ya matiti. Kwa sababu hiyo, wahudumu wa hospitali ya Rufaa ya Nakuru wametembelea jela ya wanawake ya Nakuru kwa lengo la kuwapima saratani ya matiti na ile ya njia ya uzazi bila malipo. Evans Asiba hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja ili atufahamishe mengi kutoka maeneo ya Nakuru. Evans Asiba, tufahamishe mengi kuhusiana na kile ambacho kitaendelea katika siku ya leo, na je, takwimu zinasemaje kuhusiana na wale ambao wanaugua saratani ya matiti katika maeneo hayo?
Naam, Rashid, uliosema ni hakika kwamba hii ni kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa tukizungumza, na tulipo ni katika jela hii ya wanawake ya kaunti ya Nakuru ambapo tuni shughuli nzima ya hospitali kuu ya rufaa Nakuru. Wamekuwako hapa na jukumu lao likiwa kuhakikisha kwamba pengine wamehamasisho na vile vile pia kuwapima wale walio na saratani, wale ambao niseme kwamba hawajaelewa hali zao, kujua hali zao vipi, na vile vile iwapo wale watakao wakipatikana waanze tiba. Lakini moja kwa moja hacha nizungumze na madaktari pamoja na yule msimamizi wa jela hii ya wanawake ya Nakuru atuambie pengine hali vipi. Njoo tu hapa hivi, tukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie leo hapa tulipo ni shughuli gani imewaleta haswa na pengine umuhimu wa shughuli kama hii.
Jina langu ni Dr. Dalsi Wanda. Mimi ni daktari ambaye ninatibu saratani. Tumetoka hapo Nakuru PGH, ofisi ya PGH department ya cancer. Na hapo tumeamua leo kwa sababu ni mwezi wa Oktoba. Mwezi huo tunapenda kuhamasisha watu sana kuhusiana na kansa ya saratani. Tukaona mwezi huu watu ambao hawajafungwa wanaweza kutembea hospitali na kufanyiwa testing. So tukaamua leo tuje hapa kwenye prison tufanye hiyo inaitwa breast cancer screening na pia cervical cancer screening, kwa sababu tunapofanya hivyo, ikiwa tutashika kansa mapema, basi matibabu yapo, matibabu ni rahisi kuyafanya na basi kunakuwa na matokeo mazuri. Kwa hivyo ni vizuri sana tuhakikishe kwamba tunahamasisha watu wote. Siku hii ya mwisho tuko hapa na wenzetu ambao wako wamefungwa, na tungependa tuwahamasishe, tuwapime, ikiwa itapatikana tuanze matibabu mapema. Tunapoangalia takwimu, basi kansa ya matiti iko juu sana Kenya. Ni kansa ya kwanza kwa wale ambao wana ugonjwa na hata kwa kifo ambacho kinatokea. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuhamasisha watu, kwa sababu kansa inapoanza haina uchungu. Unaweza kupata uvimbe ni mdogo sana, huna uchungu. Kwa hivyo tuhamasishe watu wasisubiri wapate uchungu, waje mapema. Tuhakikishe kila mwaka tunaenda for ile inaitwa clinical breast exam, yani mtaalamu wa tiba anafanya examination yako ya matiti ili kuangalia. Halafu pia kama umefika umri wa miaka 40, tunatia moyo watu waweze kufanyiwa ile inaitwa mammogram. Mammogram ni x-ray ya titi kuangalia kama kuna ile dalili ya mwanzo sana. Wakati kansa inaanza mwanzo, inaweza kuwa tu ni laini ndogo tu ambayo kwa picha ya mammogram tunaweza kuiona, lakini kwa kuangalia ama kwa kugusa huwezi kuipata. Kwa hivyo tunahamasisha watu sana tuhakikishe tunapata hizo services, zipo Nakuru na hata katika kaunti zingine. Tuhakikishe tunaenda kufanyiwa screening, ipatikana mapema matibabu yako, madaktari wako, dawa zipo. Kwa hivyo tuhakikishe tumeweza kwenda. Na kansa ya matiti, licha ya kwamba tumevaa rangi hii ya pink, si kwa wanawake pekee, hata wanaume kuna hiyo 1% ambayo wanaweza kupatwa na kansa ya matiti. Kwa hivyo wanaume pia ni vizuri waangalie, wahakikishe wanajua kama wana kansa hiyo. Na pia madaktari katika region hii kutokana na KMA, Kenya Medical Association, pia waliweza kupanga mpango huu pamoja na organizations zingine kuhakikisha kwamba wale ambao wako hapa wamefungwa wanapata nafasi ya kuweza kuscreeniwa.
Hebu pengine tuambie hawa dada zetu, mama zetu walio mahali kama hapa wafungwa ambao wamefungwa pengine wanahudumia fungo muda wao hapa hivi, hawana nafasi ya kuja katika hospitali kupimwa, na pengine mnakuja mara moja kwa mwaka kukiwa na maadhimisho kama haya, mbona msiwe na mpangilio niseme kwamba pengine baada ya muda fulani mtakuwa mkija kuangalia hali zao? Mpangilio kaa huo unafikiria tatizo ni wapi mje kuwafikia, kwa sababu hawana nafasi ya kuja hospitali kupimwa na kujua hali zao?
Mara nyingi unapoangalia takwimu za madaktari ambao wamesomea matibabu ya kansa, si wengi sana nchini. Kwa hivyo hapa tuna kama ile inaitwa kliniki. Kwa hivyo tuna wataalamu, madaktari ambao wako hapa wanaohudumia, lakini siku ambayo imetengwa hususa kuweza kufanya screening hii labda haijapangwa mara nyingi, lakini Screening inaendelea throughout the year. Kama mwezi uliopita hapa wamefanya screening ya cervix na wengi wamefanyiwa pap smear. Kwa hivyo ni kwamba tu mwezi huu wa Oktoba tunataka kuhamasisha watu zaidi, na ndio imefanya tuweze kuja kuwapatia more awareness, licha ya kwamba labda tutarudi baada ya muda mwingine. Wanapoendelea kwenda clinic, basi tunahakikisha kwamba hata hao health workers, madaktari ambao wako hapa wanafanya hivyo hivyo, na tunapohamasisha madaktari pia wafungwa na kila mtu, basi tutakuwa na outcome nzuri kwa sababu watakuja hospitalini. Kwa hivyo hapa kuna matibabu ndani, lakini mwezi huu tunataka kuupa upamwele kuweza kusema breast cancer tunataka tuizungumzie zaidi ili tuhamasishe watu, kwa sababu ni jambo ambalo linafanywa duniani kote Oktoba.
Asante. Tupate sauti pengine njoo, alafu tutakuwa tukizungumza pia na mmoja wa madaktari. Njoo tu hapa hivi madam, pengine tu ukianza kwa kujitaja majina hapa, utuambie pengine wafungwa ni wangapi ulionao, na iwapo kuna wale ambao wana maradhi haya ya kansa, ni shughuli matibabu wanapata vipi, pasipo kuwataja majina, tuambie pengine ikai kwa idadi ni wangapi wale ambao wako chini ya matibabu na hali zao vipi kufikia sasa hivi.
Okay. Mimi naitwa Commissioner Sylvia Ngeywa, officer in charge Nakuru Women Prison. So far tunafanya screening, tukiona kama kuna mtu ako na pengine dalili kama hizo, tunamtuma PGH, anaenda anapimwa. But so far hatuna mtu wa kansa kwa prison yetu. Niko na wafungwa 105, lakini hatuna kansa. Kuna magonjwa kawaida, lakini kansa hapana.
Pengine hii leo ukituambia mmepata nafasi wote kupimwa, pengine ni vipi utahakikisha kwamba wamepata nafasi wote 105 wamepimwa na hali zao zimejulikana, pengine wanavyozidi kuishi hapa?
Ndio sababu tumewaita siku, wamekuja siku ya leo, ni cancer month, ya breast cancer month, na watakuja, wameanza tayari kwa dispensary ya wafungwa, dispensary yetu ya prison ndani watapima wafungwa, alafu dispensary ya nje ambayo iko pale kwa compound tu yetu ya prison watapima staff na community. Yes.
Asante. Tupate sauti ya mwisho, njoo tu hapa daktari, tuzungumze naye kidogo tu, ukituambia takwimu za kaunti, ukianza pengine iwapo unazo zile takwimu za wagonjwa wale wa niseme tu kwamba saratani ya matiti na vilevile pia saratani ya njia ya uzazi, pengine hali vipi katika kaunti hii?
Shukran sana. Kwa hivyo kwa majina naitwa Daktari Sibili Smith, ni mtaalamu wa magonjwa ya saratani, na hapa Nakuru County kwa takwimu tunazo hizi za sasa, saratani ya matiti ndio inayoongoza. Tunaona zaidi ya kesi 1,000 za saratani za matiti kwa mwaka. Inayofuatia ni saratani ya tezi dume ambayo tunaita prostate cancer ya wanaume. Tunaona karibu kesi kama mwaka jana tuliona karibu wanaume 700 kwa hiyo saratani ya tezi dume. Ya tatu ni saratani ya shingo ya uzazi ambayo tunaita cervical cancer, na hiyo pia ni saratani ambayo iko na wanawake wengi sana wanaathirika na hiyo saratani. Kwa hivyo hizo ndio saratani tatu zile zilizo za juu sana hapa Nakuru County. Na kwa sababu mwezi huu ambao ni mwezi wa 10 tunaita Oktoba ni Breast Cancer Awareness Month. Breast cancer ni saratani ambayo iko number 1 not only in Nakuru lakini Kenya nzima pia. Ukiangalia zile takwimu za mwaka jana, breast cancer ndio pia inayoongoza nchini. Kwa hivyo inapofika huu mwezi tunajaribu pia kuhamasisha watu, kujaribu create ile awareness na kufanya advocacy sana, ndo tuweze kufanya watu waje screening, maanake inaweza kutibika ikigunduliwa mapema na matibabu pia yapo, na ndio maana tuko hapa sasa.
La mwisho kwako, pengine ni nini chanzo cha maradhi niseme tu kwamba kansa haswa ile ya matiti, na vilevile pia changamoto zipi za mgonjwa anapopatwa, pengine matibabu ni vipi anaweza tibiwa pone, na vilevile pia tu changamoto ni zipi anazopitia?
Kwa hivyo saratani ya matiti ina vyanzo vingi. Tuna zile tunaziita risk factors. Kuna risk factors nyingi sana. Age ni one of them. Unapozidi kuzeeka, risk yako ya kupata ile kansa inaongezeka. Then pia tunasema family history ya breast cancer. Kama nyumbani kuko na watu ambaye baba, dada, shangazi, ndugu, mjomba amekuwa na saratani ya matiti, pia kile kiwango chako cha kupata saratani ya matiti kinaongezeka. Kuna mambo mengine kama zile contraceptive, kutumia zile estrogen replacement therapy ukiwa msichana, ile wanatumia pia, hiyo baadaye inaweza kuja kukuletea madhara ama kukuongezea risk ya kupata saratani ya matiti. Kuna mengine pia zile tunaziita modifiable risk factors, kama sasa kuangalia kilo zako za mwili, weight. Ukiwa na obesity pia ina increase chances zako. Ukiwa unatumia pombe na sigara kwa wingi pia ina increase chances zako. Usipokula chakula halisi, unaangalia ile diet yako, unakula vibaya, unafanya exercise na nini, hayo yote zinaitwa modifiable risk factors. Na usipojiangalia vizuri, ukishiriki kwa wingi kwa hayo mambo yote, unaweza kuwa na risk increased ya kupata saratani ya matiti. So kwa matibabu tuko na matibabu mengi sana ya saratani ya matiti. It's a multimodal approach. Si mtu mmoja anayetibu saratani ya matiti, ni timu nzima, kuanzia madaktari wa upasuaji wanaitwa surgeons, oncologists ambayo ndio sisi, kama mimi niliyosomea oncologist, mtaalamu wa kutibu sasa ile saratani kutumia chemotherapy na radiotherapy. Radiotherapy ni ile tiba ya mionzi, chemotherapy ni ile tiba ya kutia kwenye mshipa. Kwa hivyo hayo yote, kuna mengine pia tunaita hormonal therapy ya kujaribu kumodulate zile hormones kwa mwili ndio ile saratani isiendelee kumea. Kuna mambo mengi sana mpaka targeted therapy ambayo ndio sasa mfumo wa matibabu wa kisasa. Targeted therapy ndio tuko hapo sasa. Kwa hivyo hayo yote mgonjwa anaweza kufanya. Kwa hivyo kulingana na stage ya saratani yako unaweza kupata matibabu moja ama mawili ama yote, radiotherapy, chemotherapy, surgery na hormonal therapy. Kwa hivyo matibabu inalingana na stage ulio saratani yako iliyoko unapogunduliwa.
Mwito kwa kina mama na niseme tu kwamba jamii kwa jumla ni upi kuhusiana na swala nzima la saratani katika taifa hili kwa dakika pengine moja?
So mwito ni kwamba tuje breast cancer screening. Early detection saves lives and cancer is not a death sentence. Come please, we are advocating, we are urging you, njooni jamani tuwafanyie breast cancer screening. Likipatikana lolote tutawasaidia matibabu yako. Asanteni.
Haya basi, Rashid pamoja na mtazamaji wetu uliowasikia watatu hawa akizungumza nasi na kutuambia umuhimu wa shughuli hii hapa leo, leo ikiwa ni kilele cha shughuli hii nzima kote duniani ya kuhakikisha kwamba pengine wameweka hamasisho ya wale wanaopata, niseme tu kwamba watu wote, si kwa wagonjwa peke yao, sio wale wanaougua peke yao, hadi wale niseme tu kwamba walio sawa. Nafikiria unaweza fikia uko sawa pasipo kupimwa, lakini unapopimwa unapata kwamba pengine una hali hiyo. Ni hali ni shughuli ambayo tu inaendelea hapa katika jela hii ya wanawake, lakini tutakuwa tukitengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine takwimu na vipi hali itakavyokuwa ikiendelea. Kutoka kaunti ya Nakuru na kurejesha kwako studio, mie Evans Asiba, kazi kwako Rashid.
Naam, shukran sana Evans Asiba. Ni changamoto kubwa sana hiyo ambayo tusaidie dada zetu na wake zetu tunapohisi kwamba kuna uvimbe, tuharakishe kuwapeleka hospitalini kabla wajipate pali pabaya zaidi. Saratani ipo na si mchezo. Tuweni macho, tuweni waangalifu ili tuokoe maisha ya wengi. Tarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.